Nimekuja hapa kwenye runinga ili niwasilishe tangazo ama taarifa ya jeshi la polisi. Mnamfahamu yule Osama bin Laden? Mnajua ni jinsi gani vyombo vya usalama vilivyokuwa vinamtafuta. Sasa kuna mtu mwingine anatafutwa kuliko hata Osama alivyokuwa akitafutwa. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama viko kwenye hekaheka kubwa sana ya kumtafuta mtuhumiwa huyo ambaye ameishafanya vitendo vingi sana vya uhalifu, uhujumu uchumi, hata ugaidi. Ndugu wananchi, huyu ndiye zombi. Mtuhumiwa huyu kwa kweli tunamtafuta sana, hata FBI, CIA na hata Mossad wale wa Israeli tumewapa taarifa watusaidie. Kwa kweli sifa yake kubwa ni uvutaji wa sigara muda wote kama mnavyomuona, na huwa anasahau kuvaa viatu. Sasa yeyote atakayemuona atoe taarifa haraka katika kituo chochote cha jeshi la polisi. Na kuna siku alifika hata Ikulu, lakini askari pale Ikulu walikuwa wako makini, nafikiri walikuwa wanasimamiwa na Afande Mwakyoma. Askari pale Ikulu walikuwa makini sana, wakamkurupusha, na inasadikiwa huyu zombi anatumia pia nguvu za giza. Defender za kutosha ziko barabarani na askari wamejipanga vilivyo. Kwa kweli ninachotaka kusema ni kuwa huyu zombi ana ushawishi mkubwa sana. Baadhi ya mambo aliyoyafanya zombi ni pamoja na michongo ya kufanikisha kununuliwa jenereta la Richmond, utoaji wa mikataba ya madini. Huyu ameshiriki sana. Vile vile zombi huyu ndiye mshirika mkuu anayesababisha foleni kubwa katika barabara zetu. Huyu zombi ana mpango wa kuchakachua uchaguzi wa 2015 wa uraisi. Kwa hiyo tusipomkamata tutapata shida sana. Sasa ninawatangazia wananchi wote kwa ujumla, atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa zombi huyu atapata zawadi nono ya dola za Kimarekani milioni 80, pamoja na magari zaidi ya 750 ambayo yatakuwa ni ya kisasa, yanavutia kwa kila raia. Asante kwa hilo.